Mwita Mwikwabe Waitara anakula ngoma kidogo ya Mama Samia.
Na Mheshimiwa Rais Mama Samia ameelekeza, kwa sababu zimekuja fedha nyingi hapa. Sisi hapa Tarime DC tumepata fedha zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 400. Na fedha zote ziliingizwa kwenye jimbo hii la Tarime Vijijini kwa wakati mmoja. Zingine tukaingiza kwenye shule moja kwa moja au taratibu ndio wasimamiwa. Msimamizi wa fedha zote ni mkurugenzi. Sasa na wasaidizi wake, wahandisi, afisa elimu na vitu vingine. Hata walimu hapa wakuu wa shule ni wasaidizi wake. Na nilipokuwa na uhoji wenzenu wanasema kwa kweli wanamshukuru sana Mama Samia kwa sababu kwa wakati mmoja angalau watu wote hapa wanaofanya kazi wamepata chochote. Hizo fedha zimeingia kwenye jimbo na zimeenda nchi nzima. Nilikuwa napita kuona kazi ikoje. Mimi kama mbunge wa eneo hili tulikuwa na upungufu wa madarasa 116. Na mlichangishana sana fedha, uongo kweli? Kweli. Mimi na Bwana Siza na madiwani wengine viongozi wa chama, kamati ya siasa wakati wa kampeni tulisema moja wapo ya kazi ambazo tutafanya kwenye jimbo hili ni kupunguza michango kwa wananchi. Sasa nilipoona tuna mapungufu ya madarasa 116 na Mheshimiwa Rais akaleta fedha kwa mkupuo za sekondari, ataleta zingine shule za misingi, ameleta miradi ya maji, barabara, umeme, afya. Tukasema fedha hapa, kwa mfano hapo nimepata madarasa 4, maana yake mna milioni 80 hapa, na ujenzi hapo unaendelea na fedha zingine zinaendelea kuja nyingi tu. Niliwaambia mara ya mwisho hapo kwamba ile shule ni shule ya serikali, hata kama mlianza wananchi. Kwa hiyo lazima majengo yote hapa yatimie, maabara. Mtu yote akifanya fujo hapa au akafanya kazi mbovu, sisi tunamshughulikia yeye. Hao wengine sisi hatuwajui. Ndio utaratibu. Aliyeingia mkataba amepewa kazi, amepewa na masharti ya kazi, atimize yale ambayo tumekubaliana. Na nyewe wananchi mkiona kuna jambo lipo tofauti, ni kuwasiliana tu, mambo yaende sawa sawa. Hata elimu hapa tumeboresha. Afisa elimu hapa amekuja mpya kwa sekondari na msingi, na tumesema watu wachape kazi, tusikwazane kwenye kazi, kila mtu afanye kazi yake. Ningetamani majengo hayo yaishi na bomba hilo hapo. Maeneo mengine unabeba kichwani, na wala maji hapo hununui, na hayo maji ameleta hapa Mama Samia, alafu ameleta na fedha tena zile ambazo wamekubali kwenye mkataba zipo hapa. Huko nyuma walikuwa wakitoa kandarasi, unajenga, tunakusanya kwenye masoko wapi wapi kuja kulipa. Sasa hivi utaratibu wa Mama Samia akisema hapa kuna maji, fedha anatumbukiza kwanza kwenye akaunti, unatangazwa tenda, fedha ipo kwenye akaunti. Jambo kubwa kabisa. Kwa hakuna mtu anaweza kulalamika, isipokuwa tumekubaliana kama unajenga hapa mpaka kwenye linta, funga kazi yako, funga linta, tukague, tunakulipa fedha. Kimbiza hatua nyingine. Ndugu zangu, mmeelewa? Tumeelewa? Mimi napenda vitu, sitaki ugomvi na watu. Kwa na wataalamu wetu kuweni macho. Tusimamie wenzetu wafanya kazi. Yaani kila kata na fedha zote. Hata hapo ninapozungumza ziko fedha zingine za miradi ya maji zimekuja. Hapa tu mkimaliza tu watasambaza maji katika maeneo. Na hiyo kazi inaendelea. Na maji yapo mengi, mtaalamu maji ni mengi na amekuja hapa tukazungumza. Sasa sisi kama viongozi kazi yetu ni kuwasemea tupate fedha za miradi, wataalamu hao watusaidie kusimamia na majengo yakamilike, tupunguze changamoto kwa wananchi.